Yakiwa ni majuma mawili tu baada ya tukio la jua kupatwa kipete, usiku wa leo dunia pia inatarajia kushuhudia tukio lingine la kupatwa kwa mwezi linalotarajiwa kuanza majira ya saa 2 usiku huu. Dr. Bahemia ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Ni Septemba mosi katika eneo la Rujewa mkoani Mbeya, watu mbalimbali walipokusanyika kushuhudia tukio la jua kupatwa kipete. Kwa mujibu wa mtaalamu wa astronomia kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Dr. Nora Jiwaji, tukio la kupatwa kwa jua hufuatiwa na tukio la kupatwa kwa mwezi baada ya majuma mawili ambalo linatarajiwa kuonekana usiku huu.
Kuna tukio lingine leo baada ya wiki 2 linatokea, kupatwa kwa mwezi. Sasa
Tukio la jua kupatwa kipete lilionekana kikamilifu katika mikoa ya Njombe na Mbeya. Je, tukio la kupatwa kwa mwezi litaonekana katika maeneo gani? Dr. Jiwaji anabainisha.
Watu wataona sehemu zote, yani Watanzania wote wataweza kuona, mradi yeye anaona mwezi. Nadhani saa hizi wakati kama huo hakuna mawingu sana, watu wengi watashuhudia.
Hata hivyo, tukio hilo limeonekana kutofahamika miongoni mwa wengi, kama ambavyo Clouds TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam.
Sifahamu chochote kuhusiana na kupatwa kwa mwezi. Sijasikia.
Kwa hakika sifahamu chochote kile. Sifahamu chochote kama kuna taarifa yoyote ambayo imetolewa leo mwezi utapatikana.
Kwa mujibu wa Dr. Jiwaji, mtu anaweza kutazama tukio hilo bila kutumia miwani maalumu kama ilivyokuwa wakati wa kupatwa kwa jua kipete, kutokana na mwanga wa mwezi kutokuwa mkali.